J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education. Leo ni Februari 9, 2024. Karibu sana kwenye meza ya magazeti. Tuangaze vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani, nini ambavyo kimeandikwa siku ya leo kwenye michezo. Na bila kupoteza muda, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Leo niko na gazeti Mwanasport, gazeti Nipashe na gazeti Habari Leo, kurasa za burudani na michezo, lakini gazeti Mwanasport ni gazeti la michezo. Kata kiu ya michezo na burudani bila kupoteza muda, leo limeandika kwamba King of Chamazi, King of Chamazi, Mudathir atupia tena Yanga wakomaa kileleni. Mudathir atupia tena Yanga wakomaa kileleni, na msimamo unaonekana vile kama ulivyo. Dar es Salaam Young Africans wakiwa wana pointi 37 katika michezo 14 ambayo wamecheza. Anafuata Azam FC ana michezo 13 ana pointi 31. Simba Sports Club michezo 12 ana pointi 29. KMC akiwa na michezo 14 ana pointi 21. Singida Fountain Gate FC michezo 14 ana pointi 20. Lakini mechi inayofuata ni Prisons na Dar es Salaam Young Africans Jumapili saa itakuwa ni Februari 11 saa 10 jioni pale Sokoine Mbeya. Ni mechi nyingine ambayo tuone Yanga kama ataweza kuendelea kutetea ubingwa wake kwa kupata matokeo ya ushindi. Jana bwana alisikiliwa shati kidogo dakika fulani baada ya bao kurudi, lakini baadaye Mudathir akaonyesha ukingo wake ambao unaandikwa kwenye gazeti Mwanasport siku ya leo. Tukimia upande wa Simba bwana, mechi kubwa sana leo, Simba na Azam, dabi ya Mzizima, ikisema hii ndio mechi sasa, hii ndio mechi sasa. Tunaona vile ambavyo matokeo mara ya mwisho ilivyokuwa, lakini pia kwa upande wa Simba Sports Club na upande wa Azam FC, mechi itapigwa saa 10, itakuwa ni uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Kwa hiyo leo ni dabi ya Mzizima ambayo inapigwa katika jiji la Rock City pale Mwanza. Habari nyingine, United msala kwa Toney. United msala kwa Toney ni habari ya kimataifa. Alonso aituliza Liverpool. Alonso aituliza Liverpool ni habari ambayo inapatikana leo kwenye gazeti Mwanasport. Vichwa vya habari vichache ambavyo vinapatikana siku ya leo. Kamata nakala ya gazeti Mwanasport ujipatie undani wa habari hizo. Nipashe leo Februari 9, 2024 linaandika kwamba Simba Azam mechi ya kibabe. Simba Azam mechi ya kibabe. Benchikha akiri mchezo utakuwa mgumu. Kocha Azam aisifia Simba huku akiwakosa nyota wanne. Kocha Azam aisifia Simba huku akiwakosa nyota wanne. Ni nyota gani? Au kamata nakala ya gazeti Nipashe ukurasa wa nyuma burudani na michezo. Gamondi akomaa na safu ya ulinzi. Gamondi akomaa na safu ya ulinzi, habari ambayo inapatikana nyuma kwenye ukurasa wa michezo na burudani kwenye gazeti Nipashe. Lakini wakala akanusha Fernandes kuondoka Chelsea. Wakala akanusha Fernandes kuondoka Chelsea, ukurasa wa 11 una habari kamili. Habari chache ambazo leo zinapatikana kwenye gazeti Nipashe. Kunako gazeti Habari Leo siku ya leo Februari 9, 2024, Mudathir shujaa Yanga. Mudathir shujaa Yanga kutokana na kile ambacho anakiendeleza kwenye mechi za Azam Complex dhidi ya Dodoma Jiji. Alifanya hivyo msimu huu Msimu uliopita alifanya hivyo kuweza kuisababisha Yanga ushindi, lakini pia ameamua matokeo kwenye mechi ya jana dhidi ya Mashujaa. Hivyo habari hiyo inapatikana kupitia ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo Februari 9, 2024. Simba Azam yametimia. Simba Azam yametimia baada ya mechi hii kupelekwa mbele kila mara, sasa yametimia. Ndivyo ambavyo gazeti Habari Leo linamaanisha, lakini undani wa habari hiyo wavyoandika wao iko ndani ya gazeti Mwanaspoti siku ya leo. Ngumi wamlilia Isangula, ngumi wamlilia Isangula. Lakini pia tunaona ratiba ya AFCON vile ambavyo itavyokuwa. DRC Congo na Afrika Kusini itakuwa ni Jumamosi saa 12 jioni. Nadhani hiyo ni mshindi wa tatu. Lakini pia fainali itakuwa ni Ivory Coast na Nigeria. Hiyo pia itakuwa ni Februari 11 saa 12 kamili jioni, mechi zote zikichezwa muda mmoja na mechi zote ni kali. Hivyo ndio tunavyomaliza leo katika gazeti Habari Leo na magazeti mengine yote, Mwanaspoti, Nipashe na gazeti Habari Leo. Pointi ya msingi, kamata nakala ya magazeti husika ujipatie undani wa habari hizo. Subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Kwa wahamiaji pia nafasi zipo na interviews zinafanyika kila siku pale shuleni Kibaha kwa shilingi 20,000 kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi kasoro siku ya Jumapili tu. Na fomu zinapatikana Msimbazi Center Dar es Salaam Ilala kwa shilingi 20,000. Shule ina walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa katika ufundishaji kumwezesha mwanafunzi kufaulu masomo yake, ambao michepuo wanaotoa sayansi, biashara na sanaa kwa 100%. Sifa kubwa ya shule hii, wanafunzi wote wanaomaliza kidato cha 4 mtihani wa mwisho wa matokeo ya form 4 wanapata alama nzuri ambayo inawezesha kujiunga na kidato cha 5 au kuendelea na kidato cha 5. Wanatoa pia masomo ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki, lugha ya Kichina wakiwa wanafundisha pale. Na unaweza kutembelea ukurasa wao wa Instagram kujionea facilities zote, mashamba ya kujifunzia pale kilimo biashara tena ya kisasa kabisa wakiwa wanalima wanafunzi. Mbali na hapo, vifaa vya muziki, viwanja vya michezo kupitia akaunti yao ya Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Mimi sina la ziada kutoka hapa JNR Mtita TV asubuhi ya leo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.